Subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Kwanza ni kikubwa ni kumwomba Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Cha pili kufocus. Katika hatua especially ya muziki ukiwa unakuwa kuna kukatishwa tamaa sana. Like, unamwona yule, wewe utaweza kufika kama yule au fanye kama yule au fanye hivi.
Yeah.
Be you. Wewe kama ulivyo. Uwe ni unaonekana ni kichaa, uwe unaonekana sijui ukoje, that's you.
True.
Yaani usifake kwamba nataka niwe kama fulani au kama fulani. Ukishakuwa wewe watu watakukubali kama wewe. Na ukishakubalika kama wewe, you good to go.
Ah, that's good. And you know sometimes huwa kuna ile unfair comparisons, eh? Mtu akimuona msanii mwingine anasema, "Imagine ukitaka kuwa kama huyu fanya hivi, fanya hivi," ama wanaanza kuwapiganisha mbea huyu ndio bora kuliko huyu.
Yeah. Huyu ya.
Naona ni kama mna uhusiano mzuri sana na Aslay.
Yeah.
Uhusiano wenu ni wa kirafiki, mwajuana kiundani zaidi ama?
Uhusiano wetu ni wa kimuziki sana kwa sababu sisi sio marafiki sana.
Okay.
Tumekuwa karibu kwa sababu ya muziki. Tumefanya nyimbo karibia mbili pamoja na zimekuwa kubwa sana na tumejikuta tunafanya show nyingi pamoja Tanzania. Kwa hiyo hiyo imetufanya sisi tuwe karibu sana.
Okay, all right. Kwa hivyo kwa hivi sasa single and searching.
No comment. No comment.
Nancy, tuambie jamani.
No comment. Serious, no comment.
Haya basi, haya. So nataka kuuliza swali kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kina trend sana pale online. Wasanii wa Kenya wakasema okay, you know there's a challenge na ni shida pitia kwamba nyimbo za Kitanzania ni kama zime infiltrate sasa playlist zetu hapa 254. Na
Kipindi nakuwa nimesikiza sana nyimbo za Kenya, kina Wao Nameless, nini wengi. Kipindi hicho walikuwa wanapigwa sana Tanzania na ni because of why? Kwa sababu walikuwa na muziki mzuri sana. So tujifunze kufanya muziki mzuri wafikie mashabiki zetu.
Owó yapa sí mi sí mi lápò. Ọmọge nínú Benzo. Ṣọlẹ̀ bọ́ bíi ti sí Ronaldo.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.